Haujambo mtazamaji wa KDM Kenya Diaspora Media, subira ya vuta heri, karibu Alpha na Omega, tovuti kuleteao taarifa habari na baadaye mjadala usiku. Mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, lakini kwanza ni muktasari wa habari hizo. Kamati Kuu ya Umoja wa Mataifa inayohusika na mabadiliko ya hali ya anga imetoa onyo huenda ikawa hii ni fursa ya mwisho kwa Adam kupunguza viwango vya joto. Haja ya mja hunena mngwana ni vitendo. Masenators walikubaliana shughuli za binadamu zimeathiri hali ya anga. Na katika habari zingine za sayari, na kwa mujibu wa Times Now, shirika la habari za sayari, kuna jiwe kubwa kati ya sayari Jupiter na Mars. Na polisi mjini Thane wamemtia baroni mcheza sinema ya Marathi Mayuresh Kokate. Na katika habari zingine, Andrew Cuomo, governor wa New York, amejiuzuru. Habari kamili. Kamati Kuu ya Umoja wa Mataifa, na kwa mujibu wa CNN, kamati inayohusika na mabadiliko ya hali ya anga imetoa onyo huenda ikawa hii ni fursa ya mwisho ya wanaadamu kupunguza viwango vya joto hapa ulimwenguni, la sivyo itatimiza viwango visivyoweza kubadilishwa. Kwa mujibu wa CNN na mashirika mengine ya habari, ni vyema kupunguza viwango hivyo kwa 1.5 degrees Celsius ili joto iwe kwenye viwango vya wastani, ambapo hali ya anga itanufaishwa na mafuriko kupungua. Wabunge na maafisa wa viwango vya juu wa serikali ya Rais Joe Biden wameunga mkono pendekezo la Umoja wa Mataifa kupunguza viwango vya joto na kuboresha hali ya anga kwa jumla. Haja ya mja hunena mngwana ni vitendo. Masenators walikubaliana shughuli za binadamu zimeathiri hali ya anga na kuharibu mazingira. Eddie Markey wa Massachusetts amenaswa akisema huenda ripoti hii ndiyo onyo ya mwisho kwa wanaulimwengu kabla ya mabaya yasiyoweza kubadilishwa. Mpangilio huo au kupunguza viwango hizo umeimarisha maisha ya wanadamu na wanyama. Daktari Jane Luteko, mkuu wa mazingira halmashauri ya anga wa Marekani, akitoa ripoti kwa wanahabari, alisema juhudi za kuimarisha hali ya anga jambo la ghafla kwa sasa. Katika habari zingine za sayari, na kwa mujibu wa Times Now, shirika la habari za sayari, kuna jiwe kubwa kati ya sayari Jupiter na Mars isiyo ama iliyo na dhamana ya 10,000 dola Marekani kwa trillion. Jiwe hilo lina maili 124 mraba za upana. Asteroid hiyo ndiyo kubwa zaidi ya chemichemi iliyo na madini ya kipekee. Habari hizo zaendelea kusema huenda ikawa hii ni pande moja ya jiwe lililovunjika kutoka kwa sayari iliyokosa kuundika. Polisi mjini Thane wamemtia baroni mcheza sinema ya Marathi Mayuresh Kokate kwa mashtaka ya kuharibu jina la waziri Eknath Shinde ambaye ni kiongozi wa Maharashtra. Kwa mjibu wa magazeti ya India, lalamishi ya Shiv Sena Corporator Yogesh Jankar, Mayuresh alishtakiwa na mashtaka ya kueneza uvumi ama defamation kwa kimombo, na atahukumiwa kwa sheria za Kihindi za eneo hilo. Andrew Cuomo, governor wa New York, amejiuzuru kwa mjibu wa CNN na Fox News. Chombo cha kuzama hakina usukani. Kujiuzuru kwake kutaanzia siku 14 baada ya leo. Governor Cuomo amekanusha mashtaka ya awali yote, huku akisema hayo ni mashambulizi ya kisiasa. Kufuatia kujiuzuru kwake, wana Republican, wanademokrasia wametoa maoni yaliyochanganyika, na kurasa 74 zilizotolewa zaonyesha kuna kutoelewana, na hata ingawa Cuomo amejiuzuru bado anajivunia kazi nzuri aliyofanyia wakazi wa New York. Alipambana na mengi nyakati za uongozi wake na sanaa kupambana katika janga la korona. Anayekuja pasi na hodi huondoka bila kuaga.
Michezo. Peris Jepchirchir ameshinda medali ya dhahabu baada ya Ruth kuondoka. Naye Bridget alipata medali ya silva katika mbio hizo za Olympic. Hali ya anga. Kwa wakati huu New York ni 83 Fahrenheit, Dallas, Texas ni 91 Fahrenheit, Nairobi ni 57 Fahrenheit na kuna uwezekano wa mvua. Dar es Salaam ni 74 Fahrenheit. Katika habari za dola, dola moja Marekani kwa wakati huu ni shilingi 107 shilingi ya Kenya. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 3450 shilingi ya Uganda. Dola hiyo hiyo moja ni shilingi 2354 shilingi ya Tanzania. Na huo ndio mwisho wa taarifa ya habari jioni ya leo, na kwa niaba ya wanaotuvalisha nguo mpya kila wiki, kwa niaba ya mhariri wa habari hizi Padi wa Chuo Kikuu cha Georgia, kwa niaba ya fundi wa mitambo Josi Wairimu, kwa niaba ya wanaochangia habari hizi akiwemo Santana Nyambura wa Ujerumani, pia akiwemo Salome Kishuki wa Canada, Dina Bright wa Tanzania. Huyu ni mtangazaji wako wa zamu na mpekuzi Michael Taasiri Ndungu, na usibanduke, kwani ni kuendelea na amu nyingine hapa studio. Asanteni.